Sisi jeshi la polisi kwanza tuko katika operation za mara kwa mara katika mkoa wetu. Huu mkoa ni wa operation. Ni mkoa ambao ni wa operation na sisi kila siku tuko katika shughuli za operation. Sasa tumefanya kazi moja nzuri. Tukio la kwanza ni jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia Bwana ANTHONY LUGENDO. Huyu ana miaka 34, ni mkulima, ni mkazi wa Mlandizi. Huyu tunamshikilia kwa kosa la kukutwa akiwa na mtoto mdogo wa miaka 3 katika chumba chake. Jina la mtoto tumelihifadhi, akiwa amchezechezea sehemu za siri. Tunamshikilia mtoto wetu mzuri huyu, jina lake tuhifadhi. Tukio limetokea tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu majira jioni katika kituo cha Kaloleni, kata ya Janga, wilaya ya Mlandizi ya kipolisi Mlandizi. Mtuhumiwa amekamatwa kama nilivyotangulia kusema, akiwa naye chumbani kwake akiwa amchezechezea sehemu siri. Jinsi tunafanya upelelezi na tumpeleke mahakamani. Tukio lingine, haya ni mafanikio ya kazi za polisi za operation katika mkoa ambao ni wa operation. Tumefanya operation ya wiki 2 kwa muda wa siku 15 tumefanya operation hapa na tunaendelea kufanya operation Mamba. Hii kazi yake ni kuzuia matukio ya ajali na uhalifu wa makosa ya jinai. Tumefanya operation kuanzia tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu 2020 mpaka tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021 katika wilaya zote za kipolisi. Tumekamata watuhumiwa jumla 38 wa makosa mbalimbali ya uvunjaji na mali zilizoibiwa tumezikamata na kuziokoa. Kwanza tumefanikiwa kukamata bunduki moja aina ya shotgun green ambayo ni hii hapa. Silaha hii tumeikamata ikiwa na risasi moja ndani ya magazine, ikiwa inafanya katika matukio ya alamu huko katika wilaya ya Bagamoyo. Pia tumekamata bangi kete 661 na miche 24. Tumekamata redio aina ya Sony na sabufa moja za redio za aina mbalimbali 230, pikipiki moja aina ya Boxer, televisheni za aina mbalimbali nitaonyesha hapa, laptop, tairi za gari. Hii ni puli na hii ni kete. Sasa hii ndio puli. Puli anazaa kete. Umeelewa? Umeelewa? Bwana mwingine anasema hii
Puli anazaa nini?
puli zinazaa kete, lakini zote zinavutwa.
Kamanda, hii imekamata wapi?
Kete anazaa msokoto. Umeelewa sasa?
Msokoto.
Msokoto unazaa ulevi.
Kamanda, mmekamata wapi? Msema kuna miche.
Mimi pia nitaonyesha.
Usiongee bwana, unaingiza interference zingine.
Sasa tujue watu wengine
Ngoja aonyeshe baadaye, tutauliza maswali.
Kazi wewe.
Ngoja kwanza aonyeshe nani, baadaye kama kuuliza tutaulizana.
Hii ni bangi tumekamata.
Ah, nitachukua bangi.
Sasa kingine nini? Shika bangi hapo, shika kidogo. Mastakini hii hapa, mtu anasema mastakini hii hapa. Hii unafungua guest yoyote. No. Wewe. Hii sasa shika.